Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kutokana na kuripotiwa kwa mara kwa mara kwa matukio ya kikatili yanayohusu wanandoa, familia ya marehemu Naomi Marijani ambaye inadaiwa aliuawa na mumewe na mwili wake kuchomwa moto, wameitaka jamii kuchukulia kwa uzito viashiria vya vitendo vya ukatili vinapoonekana. Hayo yamesemwa wakati wa ibada ya kumshukuru Mungu iliyoandaliwa na familia ya Naomi baada ya kujua ukweli wa kifo cha ndugu yao. Akizungumza na MCL Digital, kaka yake Naomi, Wiseman Marijani, amesema ni muda muafaka kuwa na vituo maalum vya ushauri nasaha kwa wanafamilia kuhusu vitendo vya ukatili. Naomi aliyetoweka nyumbani kwake Geza Ulole Mei 15 mwaka huu baada ya siku 63, jeshi la polisi lilitoa taarifa kuwa mumewe alikiri kumuua, kuchoma moto mwili wake na kisha kufukia kwa majivu.
Kwa hiyo tukasema tunamrudishia nini Mungu? Hatuna cha kumrudishia zaidi ya kuabudu na kusifu. Lakini zaidi tunataka tulikabidhi hili shauri kwa sababu sasa hivi liko mahakamani na wanaolisimamia na watakao hukumu ni wanadamu. Tuombe Mungu aendelee kuwatumia, mwisho wa siku haki ikatendeke. Kwa hiyo tutawaombea, na zaidi lengo la mwisho kabisa ni kuomba subira. Tuna jambo hili ni zito sana sana, kila tunamopita, tunakoongea nao, tunaongea nao wanaolisikia hili jambo, hakuna anayekiri kwamba analijua au ameshawahi kulishuhudia. Kwa hiyo tunaomba subira, Mungu atupe subira ambayo itatusaidia tunapoelekea mwisho wa hili shauri, tuwe wavumilivu na mwisho wa siku tupate idhini ya kupokea masalia ya mpendwa wetu kisheria ili tuweze kumpumzisha. Kwa kipindi hiki chote ambacho tutakuwa tukisubiria idhini ya kisheria, tunahitaji Mungu kwa kweli aendelee kututetea na kututia nguvu. Kwa hasa malengo makubwa ni hayo ya kukutana kwetu.
Okay, na sio kwamba kama mnafanya msiba au masalia yakija kutofanyika tena msiba kama hivyo, kuwakutanisha tena kama familia namna hiyo.
Okay, ni kwamba kwa vile bado hatujakabidhiwa masalia ya mpendwa wetu Naomi, kwa sasa hivi hatuwezi tukasema tunafanya msiba kwa sababu bado hatujapewa cha kuzika. Pindi tutakapokabidhiwa mwili wa mpendwa wetu, tutawataarifu rasmi ili kwa pamoja kama tulivyoshirikiana tangu kutafuta mpaka leo tuweze kukutana kujumuika tena sasa kwa mara ya mwisho kabisa kulihitimisha hili jambo kwa kumzika mpendwa wetu.
Na kaka, kama ni kipindi kigumu ambacho mnasema mmepitia kwa muda mrefu sasa, tukataka kumtafuta mpaka kupata taarifa hiyo mpaka sasa hivi. Kama familia, unaweza ukaelezea kama familia, kama kaka yake Naomi, ni vitu gani labda ambavyo mlipitia? Ni hali gani ambayo ulijikuta mnapitia katika kipindi hiki?
Haielezeki. Haielezeki my dear. Haielezeki, na kwa kifupi ni hali ngumu. Ni hali ngumu sana ambayo nisingependa kwa sasa hivi kuizungumzia chochote, kama utanivumilia, pengine labda kwa wakati wa baadaye. Kwa sasa hivi naomba nisizungumzie chochote chochote kabisa kuhusiana na hiyo hali, kwa sababu sije nikajikuta navuka mipaka na kuathiri facts za kesi iko mahakamani.
Na Okay. Labda na kwa sababu hili tukio limegusa jamii, si familia tu yenu tena, limeshavuka mipaka ya jamii. Labda ni funzo gani, kitu gani mmejifunza nyinyi kama familia?
Funzo la kwanza tunalitarajia litoke kwenye upande wa haki, kupatikana kwa haki ya mwisho wa hili shauri iakisi kile ambacho kimetokea. Hilo ni la msingi sana. Lakini kwa upande wa kijamii kawaida ni kwamba pengine kuna haja ya kuchukulia kwa uzito sasa hivi dalili zozote za viashiria vya ukatili kwenye ndoa. Yaani viashiria vyovyote vya ukatili kwenye ndoa sio vya kuvichukulia kwa urahisi rahisi. Vichukuliwe kwa uzito unaostahili. Lakini pia nahisi ni wakati mwafaka sasa kuwa na sehemu za ushauri nasaha kwa masuala ya mashauri ya nyumbani. Sehemu ambazo zinaweza zikahandle kitaalamu domestic violence. Kwa sababu ni kwa dunia hii ya leo ni matukio sidhani kama ni la kwetu ni la kwanza, kwa maana ya vile viashiria vinatokea mahali pengi, lakini watu vikiwatokea wanakimbilia wapi? Mimi hilo naliona kama funzo kubwa. Funzo kubwa.
Kumbuka kuna centers za kushughulikia migogoro ya ndoa.
Yes. Yaani kuna haja kubwa ya kulichukulia hili jambo kwa mtizamo wa kulishughulikia kitaalamu. Na ninaamini wapo ambao wanasomea kitaalamu kabisa namna ya kushauri mke au mume anapokabiliana na changamoto au dalili zozote za masuala ya domestic violence.
Ina maana tuseme taasisi kama ya familia kama familia sasa imeshindwa labda kusolve mambo kama haya mpaka tunahitaji sasa centers zianzishwe.
Zamani tulikuwa tuna jando na unyago. Kabla ya kijana, kabla ya binti hajaingia kwenye ndoa, alikuwa anakalishwa mahali kwa muda wa kutosha, anafundwa na anafundishwa atakuta nini kwenye ndoa.
Ndoa.
Anafundishwa majukumu na wajibu. Wewe ni shahidi, kama umeingia kwenye ndoa sidhani kama umeshapata hiyo fursa. Fursa iliyopo sasa hivi, hizi kitchen party ni fashion tu, lakini mafunzo ya kina na maadili yake na miiko yake yalikuwa yanatolewa wakati wa enzi za jando na unyago. Sasa hivi hayo mambo hatuko nayo tena. Je, swali la msingi ni je, tumepata mbadala wake? Sasa hivi tuna usasa, kila kitu tunakifanyia kwenye mfumo rasmi wa elimu. Yale mazuri ambayo tulikuwa nayo kwenye jando na unyago ambayo yalikuwa yanasaidia sana katika kumwandaa kijana na kumwandaa binti akiingia kwenye ndoa atimize vipi wajibu na haki zake ni zipi na changamoto zikitokea ashughulike nazo vipi.
Ashughulike nazo vipi?
Kwa hiyo kuna haja ya kuwa na mjadala, kama ni aidha kuwa na mitaala kwenye mfumo wetu wa elimu. Kuna somo la uraia, kwenye somo la uraia ushai kufuatilia tunajifunza nini? Kwenye somo la uraia tuna somo la uraia, lakini masuala ya mtu hawezi kuwa raia mwema kama kwenye mtaala wa somo la uraia hatuna curriculum inayomwandaa kwa raia mwema.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Subscribe MCL Digital.